News.
Special for you. I was born special for you. True love is special for you. Cash, Mamito, unataka cash. Cash, Mamito, jovute cash, mimi nipo special for you. Special for
Aliyewahi kuwa mshiriki wa shindano maarufu la kipindi cha maisha halisi nchini Afrika Kusini, Julio nchini Tanzania, kwa mara ya kwanza kabisa amesema ataanza kuonyesha uwezo wake katika sanaa kwa kuanza kuimba solo baada ya kupata tafu kutoka wasanii Chege, Madee na Mheshimiwa Temba katika wimbo wao wa Tetemesha. Julio anataka kuonyesha mashabiki wake kuwa uwezo wa kusimama yeye mwenyewe kama msanii wa kujitegemea anao, na si kwamba kolabo pekee ndizo zinazomfanya ainuke kisanaa, huku pia akijipanga kuingia studio kutoa kibao chake kipya ambacho hakika kitamweka katika ngazi za kimataifa zaidi. Tumsikize Julio Batali.
Nimeshukuru sana kwa support yenu kwa sababu naona kabisa ngoma yangu kidogo imeweza kufika katika stage ambayo imeweza kunitambulisha vizuri kwa nyinyi wananchi, na sasa hivi imenipa nguvu ya kuandaa kitu kibao changu kipya ambacho kitakuja very soon, ambacho niko na kipika Chiders Records pale na manager Kapasta ambao wameniofa kufanya kazi nao na producer wao mpya pale Chris Stone. Nimefurahi sana kwa sababu tumeweza kuanza na kutengeneza ngoma fulani amazing na ambayo itafika katika level fulani ambayo inaweza kwenda international na ikavuruga sana international, na nashukuru sana kwamba naitolea macho na nitahakikisha kwamba itakuwa bonge la ngoma, ngoma ambayo ni Julio Batalia peke yake bila kumficha mtu yoyote, mara ya kwanza ambayo itakuwa release very soon. Lakini kabla ya yote hayo itatoka video yangu ya Tetemesha ambayo nimetoka kuiongelea sasa hivi, na nitahakikisha kwamba nafanya video na ndugu zangu kwa sababu sasa hivi wako busy. Kwa hiyo tegemeeni ngoma kali, tegemeeni ngoma ya Julio Batalia solo track club benga, kitu ambacho kitatetemesha zaidi.
Msichana mzuri, tabia nzuri sana huyu mtoto, nikimpata huyu mtoto tutafanya mtoko.
Tatu bila, tatu bila, aibu yetu aibu yao, aibu yao wenyewe. Ni Rich One Dan ya tatu bila, nipo kwenye kipaza pifo kwenye mitambo, nataka elezea tatu bila kitu gani we?
Star kutoka kundi maarufu la TMK Wanaume Halisi Rich One hivi sasa anasubiria ujio mpya baada ya kutoa kibao chake cha Ukiona alioshirikisha wakongwe Inspector Harun na Juma Nature. Yupo tayari kabisa kutoa kichupa kipya cha wimbo huo mpya. Rich One ameongea na E-Newz kwa mchakato mkubwa wa kushoot video hiyo unatarajiwa kuanza baada ya star Inspector Harun kurejea nchini akitokea nchini Afrika Kusini ili kufanya maandalizi ya kurekodi kichupa hicho kipya. Tumsikize Rich One.
Yo yo, naitwa Rich One hapo toka maandishi matatu, yani TMK wanaume halisi, au sio bwana? Kwa kifupi ni kwamba baada ya kutoa ngoma yangu mpya endayo kwa jina la Ukiona ambayo nimefanya pamoja na Inspector Harun Babu pamoja na Juma Kasim Nature au chanzo cha kitokea. Kwa hivi sasa nipo katika maandalizi ya kufanya video ya hiyo ngoma na baadhi ya clip tushashuti, ikiwemo zile clip ambazo nilifanya mimi Juma Nature na wale pamoja na Madensa. Kwa hiyo tumebakia na clip chache tu za Inspector Harun, ambapo hivi karibuni atakaporudi toka South Africa tunakuja kuzimalizia. Kingine sasa hivi ni harakati tu za hapa na pale, show za hapa na pale, mipango mingine inaenda. Nafikiri tunajipanga, nafikiri huu ni mwaka wetu, haina haja kupoteza muda. Ni hayo tu, hatuchome mwindi kwa tochi wala hatushoni panga, au sio bwana? Makila kinga flengwa, tunaangalia pindi la kijanja Channel 5 na mwanangu mwenye Dominic Nyalifa. Hala.
Ukiona wadansi wanabana, tingisha, tingisha. Ukiona chupa imekwisha, tikisa, tikisa. Ukiona ngoma inanoga, katika, katika.
Mashawari mpinjari, mizuka hatari.
Jangu twetale byansi byakuleka leka nzine nenzinamu mama bulamu bwa kiseera ate omuziki zuli sana leka nzine.
Star wa muziki nchini Uganda Eddy Kenzo ambaye ametoa nchini humo akitoka Marekani baada ya kujishindia tuzo kutoka BET ametoa pongezi kubwa kwa mashabiki waliompokea nyota huyo, ambapo mkali huyo alishindwa kujizuia akitokwa na machozi kutokana na mapokezi hayo makubwa. Eddy ameeleza kuwa kwa miaka mingi alikuwa akiona mashindano hayo ya tuzo za BET kupitia kwenye televisheni pekee na kudhania kwa ipo siku Mungu angemfungulia milango kuweza kutimiza ndoto zake kuchaguliwa kutoa tuzo za BET nchini Marekani. Mchumba na mama watoto wake Rema Namakula alikuwepo na baadhi ya marafiki ndugu waliojikusanya katika uwanja wa ndege kumlaki nyota huyo anetesa na kibao chake cha Sitya Loss. Welcome back Eddy Kenzo, you made your country proud man. Big up brother.
Ulalaye oh agaliba oh agaliba.
Tobaako nakyo ŋŋamba, jangu omuziki tugusambe.
Hey yo, this is Dominic Nyalifa, man. I'm with my pals and friends all around from the nation. They're right here on EastAfricaTV. You're watching E-Newz, baby. Chezea Nyalifa, man. I got my friends here. I got my friends who are rocking you, man. Woo! We are here on excellent program. Watching E-Newz. Shake, shake, shake. Yeah, you got it, baby. Chezea Nyalifa.
Yeah, burudani ni sehemu ya maisha kila siku. Moja kwa moja katika Alpha kuna brother bana baby boy anasema Nyalifa. Holla 5, I'm Ethan Chill with my daddy Hala. Thank you. Brother mwingine anasema Komi Athmani Yusuf Kitwala all the way from Musoma Nyamatare, naangalia E-Newz Monday to Monday. Ramadhan Karim kwa Wilson Chilolo, Latifi Ibrahim na Jamali Salembo na wengine wote. Thank you brother. Brother mwingine anasema my name is Justin Mligo na Pi students wote wa Mbalizi Seminari, bila kumsahau my young Margaret na very best friend Samuel Mdetele and Bernard Everest. Hala 5 ndio habari ya town, au sio? Nalitambua hilo. It's me Dominic Nyalifa wakilisha EATV, man. Keep it up you guys.
Niite Frank Sanga, Frank Sanga Morogoro Kihonda, nikiwakilisha vyema top 3 niggas. Huwa sikosi kutazama E-Newz na Dominic Nyalifa. Oi, hala 5 kwa mwanangu Hiza Mpale, Lasi Stanley, Esther Sanga, bila kumsahau mpiga picha wangu mzee wa kurekodi vyema Malima Enoch. Oi, Frank Sanga, hala 5, kimbiza.